Kutokea hapa Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri. Nataka nikusogeze ama nikusogezee na kukujuza pia kuhusiana na stori kubwa ambayo inamhusu mwanamuziki mkongwe wa muziki wa Injili Ulaya Timotheo Mulonda, ambapo ametangaza wimbo wake wa kwanza alioshirikishwa na mke wake Rusia Bitta. Kwa mara ya kwanza ameonyesha klipu ndogo kwenye ukurasa wake wa mtandao wa WhatsApp, ambapo Rusia Bitta ambaye ni mke wake ameonekana akiwa anaigiza huku akishindwa kutoa machozi kwenye klipu hiyo ndogo ambayo imeonyeshwa. Tuliongea naye ili tujue zaidi kuhusiana na featuring hiyo, ambapo tumezungumza naye kwa njia ya simu, na moja kati ya vitu ambavyo alizungumza ni pamoja na haya.
Ni kweli nimefanya kazi na mke wangu, tumefanya wimbo kwa pamoja na ni wimbo wake wa kwanza kabisa yeye kutoa kibinafsi, na tunaamini ya kwamba watu watakwenda kubarikiwa. Ilikuwa ni wimbo mzuri sana na tuliweza kufanya vizuri kadri tuwezavyo ili kuweza kuhakikisha kwamba wimbo umefika kwenye viwango vizuri. Kwa hiyo kwa sasa tumekwisha malizia video na audio pia, yani kila kitu kimekwisha kumalizika, na sasa natumaini wiki zinazokuja tutakuwa kwenye jitihada za kuweza kuwezesha hiyo video au hiyo kazi iweze ikatoka. Kwa hiyo watu wasubirie kabisa, ni kazi nzuri na tunaamini ya kwamba itakwenda kubariki watu wengi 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 kabisa, na Mungu atakwenda kuonekana katika maisha yao. Kwa hiyo ni kazi ya kwanza mimi kufanya na mke wangu, kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mambo yote yalikuwa vizuri na wimbo sisi wenyewe tumefurahiwa na wimbo. Kwa hiyo tunapofurahiwa na wimbo tunatumaini watu nao pia watakwenda kufurahiwa.
Oh yeah, nadhani umeeleweka vizuri. Timotheo Mulonda, mwimbaji mkubwa wa muziki wa Injili kutokea Ulaya. Tumekuelewa na maelezo yako yamenyoka kabisa, usio bana. So kitu kingine ambacho pia nahitaji kukujuza wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Tanganyika TV kwamba Rusia Bitta naye pia ni mwanamuziki ambaye ana ujuzi na uzoefu mwingi wa kuimba. Ameweka rekodi ya kuimba kwenye kwaya nyingi mbalimbali Tanzania akiwa kama lead vocal. Kwa hiyo kukutana kwa wawili hao tena kwenye wimbo mmoja, watu ama sisi mashabiki tutegemee kazi nzuri ambayo itatubariki. So tegemea makubwa zaidi kutoka kwa hawa watu wawili ambao wameunganisha nguvu zao na kutaka kutuletea kitu cha tofauti. Mimi naitwa Erasto Mashauri na hii ni Tanganyika TV, na hizo ni stori kubwa za entertainment kutoka hapa Tanganyika TV.